Asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa Godfrey Mwalongo, ni mtumishi wa Mungu nayepatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tunakuleta somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia? Ndoto ni lango, ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Ndoto Mungu anakuonya hata mambo yatakayowapata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, uwaombee na wengine. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto hizi, ndotoni unazisikia, unasikizishwa sauti za muziki. Unazisikia, unasikizishwa sauti za muziki, zeze, tarumbeta, filimbi, gitaa, ngoma, baragumu, gita, zeze au muziki wowote unausikia ndotoni, Mungu anakujulisha, anakutazamisha hizo sauti ulizosikia. Uwe makini, ni sauti za mwaliko au mialiko dhidi ya ibada, dhidi ya ibada ya Mungu wa mbinguni au miungu isiyokuwa Mungu wa Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Uwe makini, hizo sauti ulizosikia, utaanza kupokea mialiko ya ibada, ibada ya Mwenyezi Mungu au ibada ya Mungu au ibada ya miungu isiyo Mungu, isiyo Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Uwe makini. Ukisoma katika kitabu cha Danieli 3 kuanzia ule mstari wa kwanza, Biblia inasemaje? Mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu yenye kimo mita 28 na upana mita 3. Alisimamisha katika sehemu tambarare za Dura, sehemu za uwazi. Alisimamisha hiyo sanamu yake mkoa wa Babyloni, mkoa wa Babeli, nchi ya Iraki. Kisha mfalme akaamuru maliwali, wasimamizi, wakuu wa mikoa, washauri, watunza hazina, majaji, mahakimu na maofisa wote wa mikoa wahudhurie sherehe ya uzinduzi rasmi wa sanamu aliyesimamisha. Basi maliwali, wasimamizi, wakuu wa mikoa, washauri, watunza hazina, majaji na mahakimu na maofisa wote wa mikoa wakakusanyika tayari kwa uzinduzi wa sanamu aliyeisimamisha mfalme Nebukadneza. Mpiga mbiu huyo mwalikaji, mtu wa mwaliko, mialiko ya mziki unaisikia, mialiko ya siku ya ibada ya Mungu au miungu. Mpiga mbiu akatangaza kwa sauti kubwa, enyi watu wa makabila yote, na wewe uliota hiyo ndoto unasikizishwa ndotoni sauti za mziki. Enyi watu wa makabila yote, mtakapo mataifa yote na lugha zote, mnaamliwa amri kwamba mkisikia sauti ya baragumu, filimbi, kinubi, zeze, santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, lazima muiname chini na kuiabudu sanamu aliyoisimamisha mfalme Nebukadneza na kuiabudu. Na yeyote ambaye hatainama chini na kuiabudu atatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Kulikuwa kuna sheria kali, na kuna sheria pia unaposikia hizo sauti za muziki kwamba kunatolewa amri ya kuabudu Mwenyezi Mungu wa mbinguni au kuabudu miungu, lakini usipotii kuna sheria kali, kuna sheria kali. Anasema hivi, na kuiabudu, na yoyote asiyeiabudu hatainama chini na kuiabudu atatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Kwa hiyo watu wote mara waliposikia sauti za baragumu, filimbi, kinubi, zeze na santuri, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, walianguka kifudifudi na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu aliyetengeneza, aliyesimamisha mfalme Nebukadneza. Wakati huo wakadhi wa Wakaldayo wa nchi hiyo walioanguka kifudifudi kuiabudu wakajitokeza na kuwashtaki watu watatu Wayahudi walikuwa hawaiabudu hiyo sanamu. Walimwambia mfalme Nebukadneza, uishi ewe mfalme, wewe mfalme ulitoa amri kwa kila mtu anapoisikia sauti ya baragumu, filimbi, kinanda, zeze, zanturi, zumari na kila aina ya muziki ainame chini kuiabudu ile sanamu ya dhahabu, na kwamba mtu yeyote asiyeinama chini na kuiabudu sanamu hiyo atupwe ndani ya tanuru ya moto mkali sana. Sasa kuna Wayahudi hapa, Wayahudi fulani uliowateua kusimamia shughuli za mambo ya utawala wa mkoa wa Babyloni, wa Babeli, Iraki, yaani Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa mfalme, hawakutii amri yako, wanakataa kuitumikia miungu. Sauti ya mwaliko wa miungu, kuabudu, kufanya ibada. Wanakataa kuitumikia miungu hawa, kuitumikia miungu yako na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Hapo mfalme Nebukadreza huku akiwaka hasira akaamuru Shadraki, Meshaki na Abednego kuletwa mbele yake, hao waliokataa kuiabudu hii sanamu watatu. Nao wakawaleta mbele ya mfalme. Mfalme Nebukadreza akauliza, je, ni kweli kwamba wewe Shadraki, wewe Meshaki na wewe Abednego hamuitii miungu yangu miungu, wala kuiabudu sanamu ile niliyoisimamisha ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi mtakaposikia tena sauti ya baragumu, filimbi, kinanda, zeze na zanturi, zumari na sauti za ala nyingine za muziki, je, mko tayari kuinama chini na kuiabudu sanamu niliyoitengeneza? Kama mkikataa, mtatupwa mara moja katika tanuru ya moto mkali. Je, ni miungu gani inayoweza kuwaokoa mikononi mwangu? Mfalme wa Babiloni Nebukadneza anajinadi kwa Shadraka, Meshaki na Abednego kwamba msipotii miungu gani itawaokoa hata kama ni Mungu wenu wa mbinguni. Shadraka, Meshaki na Abednego wakamjibu mfalme, Nebukadneza, sisi hatuhitaji kujitupa, hatuhitaji kujibu kuhusu jambo hilo. Ikiwa ndivyo Mungu wetu ambaye tunamtumikia aweza kutuokoa katika tanuru ya moto mkali, tena atatuokoa mikononi mwako, sio kwenye moto tu, hata mikononi mwako hutatudhuru. Lakini hata kama haitafanyika, Mwenyezi Mungu hatatuokoa hivyo. Ujue wazi, mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hapo mfalme Nebukadneza akawaka hasira, sura yake ikabadilika kuwa na chuki dhidi ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Akaamuru mwako wa moto, akaamuru mwako ule wa moto wa tanuru uongeze mara saba kuliko kawaida yake. Akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake wawafunge Shadraka, Meshaki na Abednego katika ile tanuru ya moto mkali na kuwatupa. Basi vijana hao wakafungwa hali wamevaa makoti yao, kanzu zao, kofia na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru ya moto iliyowaka moto mkali. Kwa vile amri ya mfalme ilikuwa kali, ule moto ulikuwa umewashwa ukawaka mkali sana mara saba, hata ndimi za moto zikawateketeza wale watu waliowapeleka kuwatupa Shadraka, Meshaki na Abednego. Ndivyo Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa wamefungwa wakatupwa katika katikati ya ile tanuru ya moto. Basi mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hatukutupa motoni? Hatukuwafunga watu watatu na kuwatupa motoni? Nao wakamjibu mfalme, naam mfalme, ndivyo. Kisha akauliza, lakini sasa mbona ninaona watu wanne wakitembea tembea humo motoni bila kufungwa na wala hawadhuriki, na mtu wanne anaonekana kama mwana wa miungu? Mfalme Nebukadneza anakiri ametupa watu wanne katika tanuru la moto. Nani huyu wanne aliyotokea? Mungu wa mbinguni alikuja kuwasaidia wasiabudu sanamu, wamwabudu Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Nimekwambia hiyo miziki unasikia ni sauti za mwaliko unasikizishwa dhidi ya sauti, dhidi ya siku ya kuabudu Mungu wa mbinguni au miungu. Uwe makini, utachagua uabudu nani. Unahitajika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Ukimkiri Yesu kwenye chako ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka na sauti unazozisikizishwa ndotoni. Usije ukaabudu miungu au sanamu za miungu na miungu, umwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, maana ndiye aliyetuweka sisi wote hapa duniani. Asante kwa kunisikiliza. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia na wakati mwema, usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele, subscribe, ili yani Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi Mungu anakusikilizisha hizo sauti za muziki. Usiabudu kitu kingine. Taarifa utakazozisikia unaletewa taarifa za ibada za miungu au Mungu wa mbinguni. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia na wakati mwema. Amen.